Hali gani mwanamichezo wa Sports Chamber ya Duma TV? Jina langu naitwa Abdulaziz Shomari Alwata, napatikana hivyo pia. Lakini leo ninao ugeni mzuri kabisa, ugeni mkubwa kwa wale wanamichezo ambao naenda kupiga stori za kimichezo na ugeni huu kutoka katika nyanja hii yetu ya kimichezo. Anaitwa GIFT MACHA, nadhani unamfahamu uzuri kabisa na ninao mengi sana ya kuzungumza naye na imani utaenjoy kitu ambacho tunaenda kuzungumza siku ya leo. Inakuwaje Gift?
Fresh.
Kama kawaida, naona koti nini, mambo mazuri siku hizi.
Nashukuru si haba. Damshi kidogo.
GIFT MACHA anapatikana hivyo pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, unampata hivyo kwa kuandika gift_macha, lakini kule ndo kuna mambo mengi sana, chokochoko za GIFT MACHA. Nataka kufahamu chimbuko la chokochoko za GIFT MACHA. Kumekuwa na chokochoko nyingi sana, ilianzia wapi mpaka hivi ilipofika hivi sasa?
Yaani kujaribu unajua tunapokuwa na kurasa hizi za Instagram siku hizi zimebadilika, sio kurasa yako tena. Ni kurasa kwa ajili ya watu ambao wanakufuatilia, ni kurasa kwa ajili ya watu ambao wanaipenda kazi yako. Kwa hiyo unawapa nini hao watu ambao wanakufuatilia?
Ndio.
Kipindi cha nyuma ulikuwa unakuwa na watu wanakufuatilia labda watu 2000, watu 3000, unaweza ukaposti picha yako wakalike, wakapenda ulivyovaa, lakini umeshakuwa na watu 100,000, umekuwa na watu 200,000. Unawapa sababu gani ya kuendelea kukufuatilia? Lakini pia unawapa watu gani sababu nyingine ya kuendelea kukufuatilia kwenye ukurasa wako? Kwa hiyo ni kujaribu kuwa zaidi ya GIFT MACHA, ni kujaribu kuwa zaidi ya kile ambacho unakifanya kwenye TV. Kwenye TV sisi tunachambua mechi, tutaelezea kwa nini leo Simba na Biashara itakuwa ni mechi ya upande mmoja, tutaelezea itakuwa vizuri.
Ndio.
Lakini ukitoka hapo, mtu ambaye anasoma kwenye Instagram yako anapata nini cha ziada cha kile ambacho tofauti na kile ambacho amekiona kwenye TV. Kwa hiyo unajaribu kuwa na ubunifu. Kwa hiyo ni idea ambayo nimeona ni nzuri kujaribu kuamsha vile ambavyo vimelala na kuibua mijadala, kwa sababu siku zote michezo ni mijadala.
Yeah.
Kwa hiyo unajaribu kuona kuna kitu gani ambacho hakiko sawa, unakiweka pale kwa ufupi tu.
Yes.
Kama ukiangalia chokochoko ni paragraph moja tu inakuwa na graphics, lakini mtu at least inakuwa ni na mjadala mrefu, watu wanakuja wanabishana, lakini pia watu wana comment, utapata kitu cha ziada, utapata pia nafasi ya kujifunza.
Yes, yes.
Kwa hiyo nashukuru ni kitu ambacho kimepokelewa na watu wengi wamekipenda, lakini ndio idea namna imekuja ni kuona namna gani hao watu ambao wanapenda kile ambacho tunafanya tunawapa zaidi na zaidi.
Gift ana mkono mzuri sana kuandika, kile anachokiandika kinawagusa watu wengi sana, lakini hukuanzia hapa ambapo ulipo, ulianzia muda kidogo. Tulikuona kwenye magazeti, Mwanaspoti, kitu kama hicho, au ni Mwananchi?
Mwanaspoti ambayo iko chini ya kampuni ya Mwananchi.
Okay, Mwanaspoti tumekuona sana kule. Nataka kufahamu historia yako kiufupi kabisa, tangu umeanza kuandika mpaka umekuja kuwa mchambuzi wa soka kabisa katika media kubwa kama Azam, lakini mpaka hapo ulipofika, kwa ufupi sana.
Ya, kwa ufupi naweza nikasema watu wengi huwa hawajui, lakini wakifahamu huwa wakati mwingine wanacheka, lakini wengine wanashangaa. Mimi wakati hadi namaliza chuo sikuwa mtu wa michezo, ilikuwa St.
Chuo gani hicho? Chuo gani hicho?
Augustine Mwanza.
Yes.
Sikuwa mtu wa michezo kabisa, nilikuwa mtu ambaye anadili sana na current affairs na world politics na mambo ya biashara.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo sikuwa ni mtu wa kimichezo, nilikuwa nafuatilia kwa mbali, nitajua labda Yanga na Simba ilicheza, lakini sikuwa mtu nafuatilia sana michezo. Lakini bahati nzuri, wanasema bahati mbaya ni kwamba wewe unaweza ukatamani kufanya kitu lakini hatuwezi kupanga hatima yako.
Yes.
Kwa hiyo hatima yako Mungu ndo anaiandika. Kwa hiyo baada ya kumaliza chuo nikiwa kwenye harakati harakati zangu, kazi ya kwanza kabisa ambayo niliipata, niliiomba, ilikuwa ni ya business and current affairs kwenye kampuni hiyo hiyo ya Mwananchi.
Yeah. Yes. Yeah, Mwananchi.
Ya, lakini ilikuwa ni branch ya Mwanza.
Yeah.
Lakini wakati wao wameniambia nisubiri, ikatoka kazi ya michezo. Nikaomba tena wakanipa. Kwa hiyo nilikuja kuanza michezo nikiwa si mtu wa michezo kivile.
Yes.
Lakini niliona gap kubwa ambayo ilikuwepo kwenye wakati nimefika newsroom, nilikuta watu wengi wanafanya sana story.
Yes.
Watu wengi walikuwa wanafanya story, lakini nilipokuwa nafuatilia magazeti mengine nikagundua watu wengi sana wanafanya no, story za uandishi wa kuhoji, umekwenda kumhoji nani amesema nini basi.
Story za udaku. Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Na hata makala watu walikuwa wanafanya ni profile za watu sana.
Yes.
Lakini pia magazeti mengine watu walikuwa wanafanya uchambuzi, ilikuwa wengi wanafanya sana uchambuzi wa michezo ya Ulaya kwa sababu ilikuwa ni rahisi unapata kwenye mtandao. Kwa hiyo mimi nikaona gap, hakukuwa na uchambuzi, makala za uchambuzi wa michezo ya Bongo.
Yeah, michezo.
Kwa hiyo ndio nikaona kumbe kuna fursa hii, nikaanza kujifunza.
Nikawa nasoma sana, nilikuwa na spend almost nusu ya muda wa kazi nilikuwa nautumia library kwenye mwaka wangu wa kwanza wa kazi.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo muda mwingi sana ukinikosa kwenye kompyuta, mpaka ofisini walikuwa wanajua nikiwa kwenye kompyuta yupo, kamwangalie library.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nasoma sana, ikanisaidia kujua vitu vingi sana kwa wakati ule.
Yes. Mm.
Kwa hiyo nikawa nafanya makala za uchambuzi kwenye gazeti. Gazeti lenyewe wakaanza mapokeo ya ndani yakawa ni mazuri, kwa sababu ilikuwa ni vitu ambavyo watu wengi walikuwa hawafanyi.
Yeah.
Lakini pia ni makala ambazo zilinisaidia sana kujua historia na namna ambavyo mpira wetu umekwenda, lakini pia kufanya comparison ya kipi kilifanyika, kipi hakijafanyika, na huyu anayefanya sasa hivi anafanya zaidi ya nani.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo nilipata kufahamu vitu vingi sana kwa wakati ule, wakati naandika makala za uchambuzi. Kwa hiyo nimekaa Mwananchi miaka takriban miaka 4 hivi na kitu.
Yeah. Nataka kufahamu Gift anashabikia timu gani?
Liverpool.
Ah, wanaovaa jezi nyekundu.
Mimi shabiki wa Liverpool.
Na hapa Bongo Gift.
Shabiki wa Liverpool. Bongo napenda timu nyingi.
Usitaki kuniambia timu ya kule Arusha sijui wapi Machame kule. Ah, nataka kufahamu tu.
Kwa Bongo of course timu ambayo nilikuwa karibu nayo sana wakati nafanya kazi ya uandishi nikiwa Mwananchi ilikuwa ni Azam FC.
Mm. Mm.
Nilikuwa na moja ya sababu kubwa ilinipush nikawa karibu nayo sana wakati ule ilikuwa ni waandishi wengi walikuwa hawatengenezi habari za Azam FC.
Mm. Mm.
Na Azam FC unakumbuka wakati ule 2013 14 mimi ndo nimeanza uandishi wa michezo mwaka huo.
Yeah. Mm.
Ndio mwaka ambao imekuwa bingwa. Kwa hiyo imagine timu ambayo ndio bingwa alafu haipati coverage kubwa kwenye media.
Mm.
Kwa hiyo wakati ule ilinifikirisha kwamba na mimi nitaendelea kusupport timu hizi mbili au nijaribu kusupport timu ya kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo mimi si shabiki mkubwa sana kwenye timu ambazo nazozishabikia kwa sababu mimi nilianza kupenda mpira kabla ya timu.
Yeah. Mm. Yeah.
Lakini kwenye hizi timu mbili mimi niko timu moja wapo, lakini sio shabiki yani wa kwamba ikifungwa yani basi eti siwezi kula sijui au nini.
Yes. Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Hapana, sijai kuwa mshabiki wa kiwango hicho.
Bwana, ile swali mimi nitakuja nalo mwishoni kama sijaridhika kwa hizo timu mbili, ipo timu moja ambayo anashabikia. Unapenda sana kufanya chokochoko za kimichezo Gift. Juzi ulimposti TK Master Tuisila Kisinda pamoja na Bernard Morrison. Ukaweka takwimu zao pale kwamba TK Master amecheza mechi 4 na Morrison pia amecheza mechi 4. Lakini dakika ambazo amecheza TK Master ni dakika 314, huyu Morrison amecheza dakika 312. Assist moja 213 of course.
213.
Ah, Gift uko makini sana. Morrison amecheza dakika 213.
Yeah.
Wote wana assist moja, lakini wote hawana magoli mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu. Ukaandika mjadala mkubwa sana, lakini ukauliza swali moja tu. Nani amemfunika mwenzake mpaka hivi sasa? Hivi majibu yaliyokuja mengi sana ni majibu gani?
Changamoto moja inakuwepo kwa watu wengi wa Instagram, wanachukua vya kwao, yaani ni mashabiki wa Simba na Yanga wengi wao, asilimia kubwa ambao wanatufuatilia.
Mm, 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 mm,
Kwa hiyo atakayekuja kujibu kuhusu Morrison atamtetea sana kwa sababu yeye ni Simba, lakini mwingine atakuja atamponda sana kwa sababu ni Yanga.
mm, mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo watu wengi, mjadala mkubwa ni kwamba mashabiki wengi walikuwa upande wa Morrison kwa sababu hizi pande mbili unajua lazima watakuwepo.
Yeah.
Walikuwa upande wa Morrison wanaamini kwamba Morrison ni mchezaji mkubwa sana kuliko TK Master.
Mm. Yeah. Yeah.
Yaani huwezi kuwafananisha Kisinda na Morrison, wakiamini kwamba ameshafanya zaidi na zaidi, ameshaprove kwamba yeye ni mchezaji mkubwa.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Lakini hawa walienda mbali kusema kama huyu Kisinda tunasubiri azoee ligi, mbona mkoko anafunga anafanya vizuri.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kuna hizo changamoto, lakini uhalisia, ukirudi kwenye uhalisia unabaki pale pale kwamba Morrison hajawa na mwanzo mzuri kama ilivyotegemewa.
Mm. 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 Mm.
Ameondoka Yanga akiwa star, na hii inaendelea kutengeneza mjadala na watu wengi wa Simba wanaanza kuitumia kama gia ya kuwaponda sana Yanga kwamba ukiwa star Yanga unakuja Simba kuanza upya, yaani kwamba wewe ukija Simba utakaa benchi utaanza upya.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Morrison bado hajathibitisha kitu kikubwa sana zaidi ya kile ambacho alikuwa akifanya Yanga, lakini pia kama kile ambacho alikuwa akifanya Yanga, na ameenda kwenye timu ambayo inacheza, lakini bahati mbaya kwake ameenda kwenye timu ya watu ambao wanacheza kuliko yeye, wanaonyesha kuliko yeye.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yes.
Alafu pia ushindani ni mkubwa kutoka kulinganisha na Yanga alikotoka, kwa sababu ukiangalia Simba kuanzia viungo washambuliaji kwenda mbele ni sehemu ambayo mtu unatakiwa ukipewa nafasi uitendee haki 100%.
Yeah. Mm. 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 Yes.
Kwa hiyo ukiangalia mechi mbili za mwanzo ambazo amecheza EF hakuwa na game nzuri, alijaribu lakini Ukiwa mshambuliaji, hata kama hujatoa assist, hata kama hujafunga, basi at least tunaona zile attempt, unapiga mashuti.
Mm. Mm.
Hakuwa na makeke yale. Mechi dhidi ya Mtibwa nayo hakuwa na makeke yale mpaka akatolewa baadaye. Mechi ambayo imekuja mechi ya kwanza, benchi la ufundi likaona kwamba hapana, hebu tujaribu kwanza na Bwalya tumpumzishe Morrison. Kwa hiyo hajawa na mwanzo mzuri kwa matarajio yaliyokuwepo. Tuliona nyomi iliyokuwepo pale TFF ikisubiri hukumu
Yeah, siku tatu aliwalaza watu.
watu, kitu ambacho alikuwa amekifanya kwenye mechi ambazo alicheza akiwa Yanga. Kwenye hizi mechi nne at least Morrison alitakiwa alifanya kitu, alifanya jambo.
Jambo.
Unaweza ukasema kweli kwenye ngao ya jamii alifunga na kutoa assist. Unaweza ukasema kwenye mechi ile ya Simba Day.
Yes.
Lakini Morrison ambaye amekwenda Simba alitakiwa kuanza na moto kuliko huo ambao ameanza nao. Kwa hiyo kwangu bado ana deni kubwa sana Morrison. Kisinda, unaweza hoja ya kwamba Mukoko mbona anafanya vizuri, lakini Kisinda hajafanya vibaya. Changamoto ambayo anayo ni kwamba Kisinda amekwenda kwenye timu ambayo wachezaji wengi ni wapya. Unazungumzia Yanga ambayo inaanza mechi na wachezaji 6 hadi 7 ambao ni wapya. Ukiangalia kwenye kikosi cha kwanza, golikipa labda Lamine Moro, katikati utamkuta Faisal, ndio wachezaji ambao ni waliokuwepo.
Ni wazawa pale. Labda na Nyonzi kwa mbali hivi.
Kaseke anaingia anatoka. Kwa hiyo wachezaji 6 mpaka 7 wanaanza Yanga ni wamekuja msimu huu. Kwa hiyo teamwork bado haijawa nzuri, lakini individual ukimwangalia mechi mbili za mwanzo alikuwa na makeke mengi akawa sio hatari, lakini sasa hivi ukimwangalia anakwenda kwenye box, ukimwangalia anatengeneza nafasi kweli, bado anahitaji kuzoea ligi, lakini kadri siku zinaenda unaona grafu yake at least inakwenda inapanda, ila bado na yeye kwa ukubwa wake anatakiwa kufanya zaidi ya hichi ambacho anakifanya. Angalau kwenye hizi mechi nne angekuwa hata amefunga goli moja, kwa sababu bado Yanga anatengeneza nafasi, lakini pia na yeye kuna nafasi alizipata na kuweza kuzikomboa.
Kwa hiyo ana deni kubwa kama deni ambalo analo Bernard Morrison kuliko Tuisila.
Morrison ana deni kubwa zaidi kuliko Tuisila, kwa sababu usajili, asikwambie mtu kwamba miongoni mwa usajili mkubwa ambao Simba imeufanya msimu huu, Morrison ni namba moja. Unaweza ukasema kwenye usajili wa Simba mchezaji ambaye ndio ulikuwa usajili mkubwa ni Morrison. Na kama umenotice, sio bei, unaweza kusema sio bei, lakini hata ukiangalia hata Simba walipozindua jezi zao, mtu alikuwa kuuzia jezi wakati ule alikuwa ni Morrison.
Kwa sababu gani? Kwa bei au kwa ubora wa mchezaji? Yes. Morrison, of course.
Yaani walimpeleka. Ukiangalia kwenye Simba Day, Morrison alikuwa ndo ya.
Alitambulishwa kipekee.
Kwa hiyo ndio mchezaji ambaye alipewa mpaka mic akaongea. Umeona. Kwa hiyo ukiangalia kwenye usajili wao, huyu ndo alikuwa usajili mkubwa. Lakini amekuja amefanya nini? Lakini pili, Simba unasema usajili, unaposajili kuna vitu viwili. Unasajili kuziba nafasi au unasajili mtu kuja kuwapa changamoto wale waliokuwepo. Lakini ukirudi kwenye uhalisia, waliokuwepo ndo wanampa changamoto Morrison, sio Morrison anawapa changamoto. Yaani sasa hivi Miquissone hana wasiwasi na nafasi yake kwenye kikosi cha Simba. Chama hana wasiwasi na nafasi yake kwenye kikosi cha Simba. Lakini Morrison sasa ndo anaanza kufikiria tumtumie Bwalya au tumtumie Morrison. Hii bado sio ishara nzuri kwake.
Sio nzuri kwake. Kwa hiyo tunamwachia deni, anahitaji kuwalipa wana Simba.
Of course. Na pressure itakuwa kubwa. Sasa hivi tunazungumzia mechi 4, zitakapofika 10, pressure itakuwa ni kubwa kuliko hiyo ambayo unaiona sasa hivi.
Okay.
DX Cross.